إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا هو فاستغفر لذنبك. وقال سبحانه وتعالى: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال الله سبحانه وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. عباد الله، hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha watu wenye ilmu akawaweka madaraja ya juu ukilinganisha na watu ambao hawajawapa ilmu wala hawashughuliki na ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala amewanyanyua watu wenye kushughulika na ilmu akawapandisha madaraja. Nasema Allah subhanahu wa ta'ala: yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Anawanyanyua Allah subhanahu wa ta'ala daraja wale walioamini katika nyinyi, walladhina utul ilma, na wale ambao wamepewa elimu darajati. Allah anawanyanyua matabaka. Ukizingatia katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema yarfa alladhina amanu minkum, anawanyanyua Allah subhanahu wa ta'ala daraja, walladhina utul ilma, kisha akatofautisha daraja ambalo anawanyanyua watu ambao wameamini na daraja ambalo anawanyanyua wale waliopewa ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema walladhina utul ilma darajati, na wale waliopewa ilmu Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua daraja nyingi. Hakusema daraja tu, bali alisema darajat, maana yake daraja nyingi. Ibadallah, hakika kufaulu ni kwa yule ambaye ataamua kuyajenga maisha yake na kuyaweka maisha yake katika mifumo ya ilmu na akaachana na ujinga. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala fi surati Muhammad: fa'lam annahu la ilaha illa ana wastaghfir li dhanbik wa idha raja'ta fi kutubi ahli al-ilm satajidu anna fa'lam ma'nahu ta'allam. Ukirudi katika vitabu vya ilmu utagundua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fa'lam, maana yake ni ta'allam, maana yake usome, shughulishe na ilmu. Kisha al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika sahihi yake akaweka mlango babu al-ilmi qabla al-qawl wal-amal. Huu mlango unazungumzia elimu kwanza kabla ya qawl, kabla hujafanya da'wa wal amal, lakini kadhalika kabla hujafanya matendo ya kuwalingania watu na kufanya wewe matendo juu ya ilmu, lazima usome. Kadhalika al-Imam al-Bukhari akasema rahimahullah ta'ala: fabadaa bil-ilmi qabla al-qawl wal-amal. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akaanza na ilmu, fa'lam annahu la ilaha illa ana wastaghfir li dhanbik. Fabadaa bil-ilm qabla al-qawl wal-amal. Akaanza Allah subhanahu wa ta'ala na ilmu, maana yake ilmu bora sana, ilmu katika vitu vya wajibu. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam: innama al-ilmu bit-ta'allum, hakika si vingine elimu ni sharti ukae chini usome.
Usome ilmu si kwamba utalala usiku uamke asubuhi basi una ilmu nyingi. La, innama alilmu taallum, hakika si vingine ilmu kwa kusoma. Na ukiangalia leo bil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa sana, vijana wa leo ambao tunajinasibisha na manhaj, tunajinasibisha na sunna kwamba sisi ndio wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi tuko mbali sana na ilmu. Mashekhe katika halaqatul ilmi wako peke yao, pengine utakuta watoto wawili tu wanacheza na watu baadhi tu, lakini ukifika masokoni kuna mirundo ya watu wanafanya biashara. Fa'lam ayuha almuslim, tambua kwamba ewe Muislamu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatakuuliza kunako biashara yako, hatakuuliza kwamba wewe ni mtaalamu katika biashara kiasi gani, wewe ni mjanja katika biashara, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza man rabbuk wa man nabiyuk wa ma dinuk, ni nani mola wako, ni nani nabii wako, na ni ipi dini yako. Ikiwa umekaa mbali na ilmu, utakuwa ni mwenye kutahayari, sema kwamba la adri, sijui mimi, lakini kwa sababu umeiweka mbali ilmu. Ibadallah, hakika ilmu imewapa watu izza. Yaqulu al-Imam Ibn al-Wardi rahimahullah ta'ala, ay bunayya isma' wasaya jama'at khussat biha khayr al-milal, utlub al-ilma wa la taksal fama ab'ada al-khayr ala ahli al-kasal. Akitoa wasia kwa mtoto wake, kwa vijana wenye kusoma ilmu, anasema ay bunayya, ewe kijana changu, isma' wasaya, sikiliza wasia wangu, jamaat hikaman, wasia ambao umekusanya hikma nyingi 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 nyingi. Jamaat hikaman khussat biha khairul milal, imehusishwa kutokamana na usia huo khairul milal, bora ya millatu Ibrahim. Lakini kadhalika akasema utlubul ilma, tafuta ilmu, wala taksal, usiwe mzembe, usiwe mvivu, fama abada alkhaira, umbali ulioje wa khairi, ala ahli alkasal, kwa watu wazembe. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi sahih Muslim an Uqbah ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu, kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa nahnu fi as-suffa, faqala ayyukum yuhibbu an yaghduwa ila Buthan aw ila al-Aqiq fayati binaqatayn kawmawayn min ghairi ithmin wala qati'ati rahmin. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ameileta al-Imam Muslim katika sahihi yake, hadithi ya Uqba ibn Amir, anaeleza radiyallahu ta'ala anhu, siku moja alikuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa nahnu fi sufa, na hali ya kuwa sisi tulikuwa ni wanafunzi tunasoma katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahlu sufa ni wale masahaba ambao walikuwa wakilala katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam talaban lililm, walikuwa hawafanyi hivyo kwa ajili ya lolote isipokuwa kwa ajili ya kutafuta ilmu. Nasema na takriban wanawachuoni wanaeleza walikuwa hawapungui 80 ahlu sufa walikuwa wako katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakitafuta ilmu. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwajia akawaambia, ayyukum, hivi ni nani katika nyinyi yuhibbu an yaghdwa ila Buthana au ila al-Aqiq fayati binaqatayn kawmawayn min ghairi ithmin wala qati'ati rahmin. Hivi ni nani katika nyinyi anapenda kurauka asubuhi, arauke asubuhi sana sana kabla watu wengi hawajaamka, arauke aende sehemu moja inaitwa Buthan au aende sehemu moja inaitwa Aqiq. Kwa hapa Tunduru tunaweza tukasema labda aende BS au na Kayaya kule, kisha akifika kule fayakhudha, achukue kule naqatain kaumawain, achukue ngamia wawili ambao wamenona kisawa sawa, min ghairi ithmi, si kwamba wachukue ngamia hao kwamba kawaiba, la, wala qati'at rahim, wala kukata udungu kwamba wale ngamia kawachukua nyumbani kwake, kisha watu watamtafuta kwamba ngamia wameenda wapi hapa, kawachukua fulani bwana, mambo gani haya bwana? Sio kwa sababu hiyo, achukue tu aende pale achukue ngamia wawili walionona. Masahaba wakasema ridwanullahi ta'ala alayhim, kulluna nuhibbu dhalik ya Rasulullah, sote sisi tunapenda hivyo.
Turauke tuende pale tupate, kwa sababu ukipata ngamia mmoja, ngamia wawili ni mtaji tosha laiti utawauza. Wakasema sisi sote tunapenda. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afala yaghdu ahadukum, hivi kwa nini sasa asirauke mmoja wenu ila almasjid, aende msikitini, fayaqra, akasome au fayalam, akasome ayatain min kitabillah, akasome aya mbili tu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, khairun lahu min naqatain. Tambua kwamba aya hizo mbili ambazo atazisoma yeye msikitini, khairun lahu, ni bora kwake yeye, min naqatain, kuliko wale ngamia wawili. Wa thalathun, na aya tatu atakazosoma, khairun lahu min thalathin, ni bora kwake kuliko ngamia watatu. Wa arba'un khairun lahu min arba'in, na kuchukua aya tatu ni bora kwako kuliko ngamia, kuchukua aya nne ni bora kwako kuliko ngamia wanne. Wa min a'dadihinna min al-ibil, na idadi yake ya ngamia. Kama utasoma aya 10, tambua kwamba aya 10 ni bora kwako kuliko ngamia. Kisha huu mfano tutauleta kwetu Uswahilini, tutangaze hapa, mtangazaji atangaze hapa kwamba bana, mtu akitoka hapa aende huko na kayaya, akifika kule atakuta gari mbili zenye thamani BMW V8 Crown, atakuta kule, na nyinyi mnajua majina ya magari. Akifika kule hayo magari ni mapya kabisa kabisa, kilomita 0, haijatembelewa hata kidogo, namba E. Akifika pale achukue gari mbili ni zake, si kwamba ameiba, la, achukue hizo gari ni zake. Akitoka hapo yeye ni kuingia sheli, pengine sheli tayari mafuta yapo. Ukifika pale ni kupewa funguo yako, kuiwasha gari na kuondoka zako. Vuta picha, ni watu watakuwa katika hali gani hapo? Hizo mbio pengine watakazotoka nazo wenye pikipiki watabaki nyuma. Allahu a'lam. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، عباد الله، hakika ya ilmu ni katika mambo yenye kuwanyanyua watu madaraja, na ilmu huwezi ukaipata umekaa. Na sasa hivi maal asaf shadid, kwa masikitiko makubwa sana ni kwamba vijana leo tumeghafilika na jambo la ilmu, tunajinasibu na usalafi, tunajinasibu na sunna, lakini sisi tumekuwa ni mashehe, ni masalafi wa mitandaoni tu, si watu kwamba tunakaa kusoma. Ni aibu kubwa sana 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 sana. Yaqulu shaykhuna Abu Nufaida Hussein Sembe hafidhahu Allah ta'ala, Sheikh Abu Nufaida siku moja alisema kwamba almuslimu salafi, Muislamu ambaye ni salafi, yatakikana awe mjanja kiasi ambacho asishindwe na mambo madogo madogo, isifikie wakati huko huko sokoni unauza nyanya, unauza viazi, unauza nini, una maswali yale wauza nyanya wewe anakupiga chini, unaulizwa maswali ya kitoto kabisa, unatoa macho tu, hujui majawabu yake ni nini. Hii ni aibu kubwa sana kwa Muislamu wa kisalafi. Lakini kadhalika yakulu Sheikhuna Abu al-Fadhl Qasim bin Mafuta hafidhahu Allah ta'ala, kadhalika tumenukuu maneno kutoka kwa Sheikh wetu Abu al-Fadhl hafidhahu Allah ta'ala, anasema miongoni mwa aibu kubwa na majanga makubwa ni mtu kuridhika kuwa mjinga. Ukiridhika kuwa mjinga wewe, basi wewe sijui tukuweke katika daraja gani. Wewe mjinga, mkeo mjinga, familia yako wajinga, ndani ya nyumba wote ni wajinga. Hivi unategemea ni nani ambaye ataiongoza familia? Ibadallah. Lakini kadhalika miongoni mwa mambo ambayo yatakikana kwa Muislamu as-salaf ashikamane nayo ni atahdhiru min ahli al-bid'ah, kujitahadhari na watu wa bid'ah. Watu wa bid'ah ni watu wa kukaa nao mbali, min alhazbiyin wal khurafiyin, katika mahizbi Hizbi na makhurafi. Msingi huu leo wengi katika sisi tumeghafilika nao, bal wale ile jamii ambayo inatuona sisi ambao sisi tunawasema watu fulani kwamba jitahadharini na watu fulani, ile jamii inatuona sisi ni wakorofi. Suila al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, aliulizwa al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala kama fi majmuu' al-fatawa, kama ilivyokuja katika majmuu' al-fatawa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, aliulizwa rajulun yusalli wa yasum wa ya'takif wa rajulun yatakallam fi ahli al-bid'ah. Kuna bwana yeye anasali, anafunga, funga, anakaa itikafu, lakini kuna mwingine yeye yatakallamu fi ahli al-bid'ah, anazungumza kwa watu wa bid'ah, anawatahadharisha watu wa bid'ah. Ayyuhuma ahabbu ilayk, ni nani ambaye wewe wampenda sana katika hawa wawili? Akasema idha salla wa sama wa i'takafa fa innama huwa li nafsihi. Mtu akiswali akakaa itikafu akafunga, hilo ni kwa maslahi ya nafsi yake. Lakini yule ambaye yatakallamu fi ahli albid'ah innama huwa lilmuslimin, lakini yule ambaye anawasema watu wa bid'ah na kuwatahadharisha watu wa bid'ah fa innama huwa li nafsihi lilmuslimin, hakika hii ni kwa maslahi ya Waislamu. Na arrudud min ad-din, rudud ni katika dini. Waqila al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala fa innama yathqulu alayya an aqula fulanun kadha wa fulanun kadha. Al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala aliambiwa kwamba bwana, mimi naona tabu kuwasema watu, nikae niseme fulani katika ahlul bid'ah, fulani yule ni hizbi, yule fulani usalafi wake ni wa mashaka sana, hajielewi yule, naona tabu mimi kusema hivi. Akasema idha sakattu ana wa sakatta anta, nikinyamaza mimi na wewe ukanyamaza ukawa watahadharishi watu waovu. Mataa yaarifu aljahilu as-sahiha min as-saqim, ni lini mtu mjinga atajua kwamba hichi ni kizima, hichi ni kibovu, hadithi hii ni sahihi, hii ni dhaifu? Lini watu watajua hilo? Ibadallah, na arrudud hazikuanza kwetu, bal zimeanza katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, inna kathiran min al-ahbar war-ruhban la ya'kuluna amwala an-nas bil-batil wa yasudduna an sabilillah wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna kathiran min ar-ruhban min al-ahbar war-ruhban, inna harfu at-tawkid yaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweka mkazo na kukokoteza katika hilo. Inna kathiran min al-ahbar, hakika wengi katika wanawachuoni wa Kinasara, waruhban, na wanawachuoni wa Kiyahudi, yakuluna amwala an-nas bil batil, wanakula mali za watu kwa dhulma, kwa batil, wayasudduna an sabilillah, na wanawazuia watu kuendeleza njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala yunfiqunaha fi sabilillah, lakini kibaya ni kwamba hawazitoi zile mali katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabashirhum bi'adhabin alim, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wape bishara kuwa watapata adhabu kali. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayati Allah fa'rid anhum hatta yakhudhu fi kalamin ghairihi. Nasema Allah subhanahu wa ta'ala, ukiona watu yakhuduna fi ayati Allah, wanazungumza, wanatia ta'wil, wanazama katika mambo ya ndani ambayo hayajui isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaleta shubuhat katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, fa'rid anhum, kaa mbali nao, tahadhari nao, hatta yakhudhu fi kalamin ghairi, mpaka watakapobadilisha maneno. Ibadallah, hubu shuhra, miongoni mwa mambo ambayo tunayakemea vikali ni watu kupenda umaarufu, na wengine maa alasafi shadid la yu'rafuna bililm, hawafahamiki kwa ilmu kwamba labda walisoma katika marakisi fulani fulani. Hum min ajhali nnas, wao ni katika wajinga kabisa. Ma yaarifuna illa al-Fatiha, hawajui wao isipokuwa kusoma sura al-Fatiha peke yake. Lakin yatakallamuna fi kibari al-mashayikh, lakini wanazungumza kuwasema vibaya mashekhe zetu. Ibadallah, yaqul Bishr ibn Harith rahimahullah ta'ala hubbu dhuhur yaqsimu dhuhura, kupenda umaarufu kuna uvunja mgongo. Na ikiwa njia yako ni kupenda umaarufu, wapo baadhi ya vijana kazi yao ni kujirekodi na kujitupa mitandaoni wakiwasema vibaya mashekhe zetu hafidhahumullah. Nasema kwamba wakome na waache na hii tabia, kwa sababu si kwamba mashekhe zetu hawawezi kuwajibu, lakini mashekhe hawana muda wala si hadhi yao kujibiwa na mashekhe zetu. Lakini sisi Allah akitupa tawfik tutawatetea mashekhe zetu maadamu wapo katika haki. Ibadallah, na ikiwa himma yako wewe ni kupenda umaarufu, utafanya mambo ya ajabu, itafika wakati utafanya mambo ya ajabu ili mradi ufahamike. Kama hukia an al-Imam al-Jawzi rahimahullah ta'ala, kama ilivyopokelewa kutoka kwa al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala, katika zama zake bwana mmoja alikuwa yuko katika haji, ameenda katika haji, watu wakishughulika na ibada ya haji, yeye akaenda katika kisima cha Zamzam, kisha akakojoa pale, watu wakamkamata, walipomkamata wakampeleka kwa kiongozi, ambia ni lipi lengo lako wewe la kufanya hivi? Akasema kwamba mimi nimefanya hivi ili watu wanifahamu. Watu watakuwa wakikaa huko wakiniona wasema hadha fulanu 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 bala fi bi'ri Zamzam, huyu bwana fulani, huyu ndio yule aliyekojoa kule katika.